Mchana wa leo tuko na furaha, tumeita watu ya media na tukiwa na furaha sana juu ya wafuasi wetu. Leo asubuhi tumepigiwa simu tuende kwa watu wa Cooperative Society, wameita mimi na grupu yangu na wameita wale watu wengine na grupu yao. Kufika pale tumeelezewa kwamba election ambayo tumefanya imekanzoliwa. Sababu ya kukanzoliwa ni hii: wale wafuasi wenye tulikuwa tunabishana nao walienda kusumbua maofisa wa cooperative, walienda kuwalazimisha wafanye sheria yenye haitakani. So kwa mchana wa leo, mimi nataka kuja waziwazi kusema kwamba members mmepewa chance ya 3 months, wanataka watu ya waanze kusave, na wale wenye watasave ndio watafika watapiga kura after 3 months, day 90 days. Kutokana na hapo, sisi tuna furaha kabisa, sababu wakati tumekuwa kwa kura pande hiyo tumeshinda kura, lakini tushindwa. Hii setani ilitokea wapi ikakuja confuse watu wakasema kwamba wameshinda kura. So sisi tuna furaha kabisa kwa siku ya leo, na tunaambia ile ofisi ambayo ilikuwa ya kina Livingstone na watu yake. Tumekuwa juzi ile mkutano ambayo tumeenda AGM, maneno imesomwa pale ya kusema walikuwa wanalipa rent. Tunataka wanatarubu Sacco wasipoteze pesa yao. Saa hii ile account yenye tunataka tuanze kusave ndani ilifungwa. Mtu yoyote anaweza weka pesa ndani lakini hawezi toa. So mimi naomba members wote na wafuasi wangu wote, nataka muanze kusave. Ni election itatangazwa siku ya election, na hatutawaambia ni process gani watatumia, sababu watu wa cooperative wamesema kwamba wataita stage by stage wakiwafunza maana ya sacco. Sababu sisi tumefanya kampeni tukisema tunataka chairman, kumbe ni management inachagua nini chairman. So kwa mchana wa leo tumefurahia, wafuasi wangu wako na furaha tauni mzima. Hata leo watu watakuwa na sherehe, wengine watalala na viatu. So furaha yenye mko nayo tu ni hiyo. Asanteni sana, niko na members wangu hapa wengi na viongozi wengine pia wanataka waseme kidogo hiyo maneno yao. Karibu, karibu, karibu.
Asante sana. Yes.
Ongea na furaha.
Nataka nishukuru Mungu asubuhi ya leo tumeamuka, tumeitwa kule cooperative, tukienda pamoja na aliyekuwa mgombea wangu mwenyekiti Hamisi Nelson. Sina mengi ya kusema, lakini kulingana na cooperative wamejaribu kuwauliza waliokuwa wamegombea vitu wote wawili, na wakawauliza maswali na wakawaeleza procedure ile ambayo ingetumika ingekuwa ni gani. Wakasema ingebidi wao wafuatilie kwanza utaratibu, badala wengine kuwa wamejitangaza na cooperative ilikuwa imetangaza kuna mshindi wowote. Kwa hivyo wana members wangu na mgombea wangu anasema tuendelee kufanya campaign na watu mjipe moyo msafe, ili tuweze kuona ikifika baada ya miezi 3 tuwe tunachukua hiyo uongozi bila former vice chairman Turbo Sacco nasimama Guardian stage.
Asante sana, mimi nafurahia kwa majina, naitwa Solomon Muhati, nimekuwa chief campaigner wa Nelson Hamisi, na naambia wafuasi wetu msikufe moyo, mambo imekuwa mzuri, na kulingana na cooperative vile wameangalia sheria zenye tulitumia kwa hakika hazikuwa mzuri na mipangilio yenye iliwekwa ikuwa mzuri, so kura zimeingiliwa mbali, so tunaenda turudie uchaguzi after 3 months. So nasema watu yetu mukae ready na muanze kusave, tutawapanga, tutawaambia vile tutafanya mpaka hadi hiyo miezi 3 itaisha. Tukienda uchaguzi mtakuwa mnajua chenye mtafanya. Sitaenda mambo mingi, niko tu na furaha sana.
Haya, mwingine wako hapa pia wa Kokwas.
Oh, kwa majina anaitwa Wenceslas. Mimi natoka Kokwa, stage inaitwa Oasis. Mimi kwanza kabisa nina furaha ya ajabu na napenda kushukuru members wetu timu Hamisi kwa sababu uchaguzi yenye tulifanya uchaguzi na hatukutoa fujo, kwa sababu sisi ni watu wapenda amani na sisi tunapenda nini amani, na nashukuru kwa wafuasi wetu kwa sababu tulishinda kura vizuri, lakini hatujui shida ilitokea wapi. Na nashukuru watu wa cooperative pamoja na bodi yao kwa kusikiza haya malalamishi yetu. Wameangalia wakaona ukweli penye ilikuwa ni ukweli, sisi tulishinda, lakini criteria yenye walitumia kupiga kura ndio ilikuwa mbaya. Kwa hivyo mimi kitu yenye naweza kusema kwa wafuasi wetu, sisi kama timu Hamisi, Hamisi bado ni kiongozi wetu na bado tunampenda na bado tuko nyuma yake, na ningependa kuhimiza stages zingine vile cooperative wamesema, sisi tu save, na ikifika hiyo 3 months watuite tukuje tufanye election. Ile criteria watatumia ndio sisi tutafuata. Sisi hatutaki kutumia shortcut kama vile wale wengine walifanya. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba sisi tungali nyuma ya Hamisi na bado tutatembea pamoja, na ningependa kuambia wale timu ingine Uchaguzi ni siku moja na inaisha, na uchaguzi sio uadui. Hata ule mwenye tulikuwa tunashindana na yeye bado ni wetu, Hamisi ni wetu, Mkangala ni wetu. Ile timu ingine yote tunawaambia tutembee pamoja, sisi ni mandugu. Baada ya election bado tutafanya kazi ya bodaboda pamoja, lakini kitu yenye nawahimiza ni kwamba tuzingatie mambo na saving na tufuate sheria za cooperative. Sisi hatuna maneno na tunafurahi sana leo kwa sababu uchaguzi imekanzuliwa kwa sababu walitumia sheria mbaya kufanya uchaguzi. Hatuna maneno, lakini tunasema Mungu awabariki, lakini tuendelee kupendana kama wana Turbo, tukue pamoja kwa chochote kile. Mbarikiwe sana.
Asanteni sana. Habari, asanteni. Mungu awabariki. Na mkieneza habari ya Turbo Sacco, mwambie wana Turbo Sacco wa save. Incoming chairman niko nao. Mtu yote akiwa na shida anipigie simu. Maybe polisi amemshika, maybe kanjo, niko available wakati wowote. Sina ubaguzi na mtu yoyote, hata ile mrengo ingine ni kama mtu wako kwako na maneno, niko tayari kusaidiana hiyo maneno yote. Na after 3 months kampeni itakuwa kidogo kidogo na tutamaliza hiyo mambo ya Sacco, na Sacco yetu ya Turbo tunaipenda, members wote tunawapenda, hata wafuasi wetu tunawapenda, wale mrengo wengine nawapenda, wavumilie, walijitangaza wenyewe, sisi hatukuwatangaza, ni cooperative haikuwatangaza. So tukuvumiliana tu hiyo maneno, si ni sawa sawa na wanahabari.